Watu wengi katika maisha ya imani, watu wengi katika maisha ambayo tumeumbwa kwayo tuweze kuyaishi, watu walio wengi wanapitia vipindi vigumu sana, wanapitia changamoto nyingi sana, na wako watu ambao wanafikia kiwango ambacho anashushwa thamani yake. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao thamani yao inaonekana haipo kabisa. Yaani kuna mtu akikutizama kwa jinsi ulivyo, kwa jinsi unavyoonekana katika mazingira uliopo, na kwa sababu watu walio wengi anampa mtu thamani kwa sababu ya hali fulani, anampa mtu thamani kwa sababu ya nafasi alionayo. Unapewa thamani kwa sababu ya cheo chako, unapewa thamani kwa sababu ya mazingira ulionayo. Na katika njia hiyo, kama sio hilo, hauwezi ukapewa thamani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo natamani katika ibada ya leo kupitia Roho Mtakatifu aweze kusaidia kutambua kwamba thamani ulionayo mbele za Mungu haifananishwi na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi watu wanakuonaje, haijalishi watu wanakutazamaje, haijalishi uko katika mazingira gani, haijalishi leo hali yako unaionaje, lakini thamani yako mbele za Mungu ni thamani ambayo hakuna kitu kingine chochote kinaweza kuondoa mahali pale. Katika Injili ambayo tumeisoma Yohana 3:16 kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Sababu namba moja ambayo ilimfanya Mungu aje duniani aupende ulimwengu, hakuna ulimwengu kama hakuna wewe. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ulimwengu kama wewe haupo mahali pale. Kwa anaposema aliupenda ulimwengu, maana yake namna gani ambayo Mungu alikupenda wewe. Halo, Bwana asifiwe. Wewe ndiyo umependwa mbele za Bwana aliye hai. Wewe Mungu ndiye ambaye umemsababisha Mungu akaacha utukufu wake, akaacha enzi yake, akaacha kila kitu, akaja akanyenyekea, akaja duniani kufuata wewe. Na akumfuata unayemuona wewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mbele za Mungu haijalishi unaonekanaje, haijalishi unakuonaje, lakini mbele za Mungu una thamani sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Thamani yako nimesema ndiyo vita yako. Thamani yako ndiyo vita yako. Kuna watu wengine wanapitia kwenye vita. Kuna watu wengine wanapitia katika misukosuko mikubwa sana. Sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya kitu ambacho kiko ndani yako. Kuna kitu ambacho kiko ndani yako, na watu wengi wameshindwa kukiona kitu hicho, wameshindwa kukitumia kitu hicho. Kwa sababu gani? Katika mazingira ambayo unaishi, inawezekana ya support kitu hicho kionekane. Unanielewa? Kuna kitu kiko ndani yako, ni kwa sababu mazingira ambayo unapitia, kwa sababu ya hali ambayo unaipitia, inawezekana hicho kitu kikashindwa kuonekana. Kwa nini? Ukitaka kutokeza namna hii, watu wanakuona hauna maana, wanakubeza. Na kwa sababu akikubeza, wakati mwingine unashindwa kuzalisha kitu ambacho kiko ndani yako. Unanielewa katika jina la Yesu? Lakini kumbe sio kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni kwamba alivyokuumba, kuna vitu ameweka ndani yako na anatamani vizaliwe. Kuna vitu ameweka ndani yako na anatamani aone vikitokea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio wa kawaida katika jina la Yesu. Wewe sio wa kawaida katika jina la Yesu. Wewe sio wa kawaida. Hebu mwambie mwenzako kwamba wewe sio wa kawaida. Hajakusikia tena, mwambie wewe sio wa kawaida. Na ukiona unapitia kwenye vita, hiyo vita maana yake ndani yako kuna kitu ambacho unatamani kife, kisionekane. Ndio maana unapita kwenye vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, jiambie nafsi yako kwamba mimi sio wa kawaida. Kwa nini? Katika mazingira haya, katika udhaifu ambao wengine wanauona, ni katika hali kama ambayo unaiona, nilimsababisha Mungu akashuka duniani kwa ajili yangu. Sijui kama unanielewa katika jina la Yesu. Wewe ndiye unayemfanya Mungu aje duniani, sio mwingine. Unajua kuna mtu kumwambia kitu anakuambia labda hili ni la fulani, sio la kwangu. Yaani kuna nafasi ikitoka hivi ni ya kwako. Ni kwa sababu umejidharau, umejishusha, unasema labda mama fulani ndo anaweza. Umenielewa? Sasa natamani katika ibada ya leo, unapoondoka mahali hapa, kila nafasi inakuja kwako ni ya kwako katika jina la Yesu. Haijalishi imetoka wapi, haijalishi ni nani, ni ya kwako, utaimiliki katika jina la Yesu. Kwa nini? Ndani yako una thamani sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Una thamani mbele za Mungu. Na unapitia kwenye vita kwa sababu ndani yako kuna kitu ambacho Mungu amekiweka. Sio hivi hivi. Ukiona unapitia kwenye vita, usiangalie mazingira pale. Ujua kwamba ndani yako kuna kitu ambacho unatamani kife kisionekane. Hauwezi ukapitia kama kwenye changamoto kama ndani yako hakuna kitu. Haiwezekani. Mnanielewa wana wa Mungu? Kwa hiyo iambie nafsi yako ya kwamba mimi ni wa thamani. Nataka niseme na mtu hapa katika jina la Yesu. Unajua kuna wakati unaweza kuwa unaambiwa maneno yanakuumiza sana. Unanielewa? Sasa ikishindikana kwamba kuna sehemu ya kusemea, nenda hata chumbani kwako uangalie kwenye kioo, useme mimi ni wa thamani mbele za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hawatambui thamani yako. Jiambie, funga mlango, sema mimi ni wa thamani mbele za Mungu. Mimi sio wa kawaida. Naiona kesho yangu, naiona kesho yangu. Watu wengi wanakupa sababu kwa sababu wanajua kwamba leo haueleweki. Unanielewa? Kwa sababu haueleweki, kwa sababu hawajajui kesho yako, wanakushusha chini, unakuwa huna maana. Wanakukanyaga kabisa chini. Lakini kumbe iko kesho ambayo ni ya maana mbele za Bwana. Iko kesho ambayo ni ya maana. Na wakati mwingine unaweza kusema, kwa nini Mungu anaruhusu tupite katika hali hii? Kwa nini dhararuke kiasi hiki? Kwa nini ionekane sina maana kiasi hiki? Mungu anakupitisha hapo ili kwamba uweze kuwaona walio wazuri na walio wabaya. Sijui kama naeleweka mahali hapa. Ukiwa katika position fulani, ni vigumu sana kumjua mzuri na mbaya. Ni vigumu sana kumjua ambaye ni mtu wa karibu yako. Ni vigumu. Kwa sababu wote watapretend mbele zako. Alo, watapretend, watakuja mbele zako, watakupamba kwa maneno fulani, watasema ndio kila kitu, kwa sababu kuna kitu ulicho nacho wanakiona kwa macho ya nyama. Lakini kama hauna nafasi hiyo, watakudharau na kuona huna maana. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, katika hali kama hiyo, kaa mkao wa kutulia mbele za Bwana. Kaa mkao wa kutulia mbele za Bwana. Watizame watu waelewe vizuri, kwa sababu iko kesho yako ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Iko kesho yako, nakwambia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atizami kama tunavyotizama. Unanielewa? Mungu atizami kama tunavyotizama. Mungu anatizama tofauti. Na anakupitisha hapo ili akutengeneze vizuri. Unanielewa katika jina la Yesu? Akutengeneze vizuri ili katika njia hiyo uweze kujicontrol katika hali ambayo unaiendea. Lakini vyote kwa vyote, haijalishi ukoje, haijalishi uko sehemu gani, nataka nikwambie una thamani sana mbele za Mungu. Na sijui kwa nataka kusema kitu. Na wako watu wengi ambao wameshindwa kuzalisha vitu. Wameshindwa kuwa na mawazo ambayo yatasaidia kampuni, yatasaidia familia, yatasaidia jamii. Lakini sio kwamba hawana mawazo, wanayo. Ila kuna kitu ambacho wanaposema katika mazingira yale wanajawa hofu, wanajawa kujidharau, na kwa sababu hiyo wanashindwa kufikiri sawa sawa na uwezo ambao Mungu ameweka ndani yao. Umenielewa mwana wa Mungu? Na wataalamu wengi wanasema watu wengi ambao wamefanya mambo makubwa hapa duniani, unayoona mambo makubwa, wakachonga barabara, wakatengeneza mandege, wakatengeneza magari, walio wengi katika zile 100% ambazo Mungu ametupa tuzitumie ile akili, wametumia 16%. Tupungiane mkono kama unanielewa katika jina la Yesu. Wametumia 16%. 84% hazijawahi kutumika. Kwa hiyo ikitokea mtu akakaa katika uwepo wa Mungu, akajitambua vizuri mbele za Mungu, akasema Mungu najua mimi sio kawaida, akasema Mungu najua kuna kitu ndani yangu, akasema Mungu najua iko kesho yangu, akasema Mungu najua kuna vitu nataka nifanye mahali kabla sijaondoka, na akakaa katika mkoa wa namna ile, akaamua kuzalisha, akaenda 20%, dunia hii itakuwa sio kawaida. Natamani au wewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira yapo, changamoto zipo, shida zipo, ili katika hizo uone mkono wa Bwana na uione neema ya Mungu. Sijui kama naeleweka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitamani nikupitisha katika baadhi ya mistari kidogo, alafu niweze kuelezea. Kitabu kile cha Mwanzo, ile sura ya kwanza, mstari wa 26 hadi ule mstari wa 31. Mwanzo 1 26 31 anasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Sasa msikilize vizuri. Mungu akasema. Anaposema Mungu akasema, maana yake kipo kikao, walikaa kikao. Unanielewa katika jina la Yesu? Wakasema sasa tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, akatawale. Kwa hiyo kuumbwa kwako au kuumbwa na vitu kama vitu vingine. Kuna wakati walikuwa wanasema iwe hivi inakuwa, iwe hivi inakuwa, iwe hivi inakuwa. Lakini kwa habari ya kuumbwa kwako, kikao kilikaa. Unanielewa? Kikao kilikaa. Wakasema tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Na sio hilo tu, atakapokuwa ameshaumbwa huyu mtu akatawale, akamiliki. Kwa hiyo ndani yako umeumbwa kutawala. Hujanielewa? Ndio maana katika ofisi ukiona una watu wako chini yako, alafu kuna maelekezo unatoa, Bado hawakuelewi, bado wanakuwa gumu, usije ukachanganyikiwa. Ni kwa sababu ndani ya yule unayemtawala ameumbwa naye kutawala. Ninafundisha kitu kigumu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya yule unayemtawala, na yeye naturally, by natural ameumbwa kufanya nini? Kutawala. Kwa hiyo hamwezi kuelewana, mtakwenda hivyo tu, anavumilia kwa sababu ndio huyo ana shida, ana njaa, anatamani apate hela fulani, lakini anatamani na yeye atawale. Kwa nini? Ni asili yake, usimshangae. Ameumbwa kutawala. Kwa hiyo katika jina la Yesu, ndani yako mwana wa Mungu umeumbwa ili uishi na uweze kutawala hapa duniani. Na sio kutawala tu, uweze kutisha. Ninaelewa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeumbwa, vimekaa vikao. Wakakaa wakapanga. Sio kama wetu wengine, sio kama wanyama wengine, sio kama vitu vingine, sio kama kwa habari, ni wewe mwenyewe ambaye ulisababisha Mungu akae kikao ndipo uweze kuumbwa. Kwa hiyo kama nivyo, kama umesababisha Mungu akae kikao uweze kuumbwa, ni nani yule ambaye anashusha thamani yako? Ni nani yule ambaye anakudharau kiasi hicho? Ni nani yule ambaye anaona huna maana? Ni nani yule ambaye anakukandamiza? Ni nani yule ambaye anakusigina chini kwamba usitokee? Nisikilize, anaweza kazuia, lakini kilichoko ndani yako hakuna mtu wa kukiua. Hujanielewa? Kilichoko ndani yako hakuna mtu wa kukiua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko baba mmoja nilikutana naye, nimepata bahati ya kusoma na mtu mmoja alikuwa ni mzee sana. Amekwenda kusoma uchungaji akiwa ni mzee. Tukiwa tunamtania kwamba ilikuwaje? Sasa unakwenda kusoma uchungaji na miaka 50. Ukapiga ile miaka 5 mazoezi na kitu kama hicho. Ukaenda utakuja kufanya kazi una miaka mingapi? 60 una staff. Sasa miaka 4 hii, si uache tu mzee. Unaelewa? Si ungeacha tu. Ukaendelea na uinjilisti. Sasa una miaka 55. Unasoma ili iweje? Wakati miaka 60 kwa utaratibu lazima utafanya nini? Utakaa pembeni. Aliniambia kitu kimoja nataka nikwambie leo katika jina la Yesu. Akasema, usionione hivi. Niko hapa kuonesha ushuhuda wa Mungu. Niko hapa kuonesha kwamba yuko Mungu ambaye anaishi. Nikasema, kwa nini unasema hivyo? Akasema, sikia. Mwaka wa 92 nikiwa katika mtaa fulani nafanya kazi, alikuwa ni mwinjilisti. Barua yangu ilikuja kwamba natakiwa niende kusoma theolojia. Nikisema theolojia unafahamu eh? Sio uchungaji, uchungaji hausomewi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ilipokuja ile barua natakiwa kusoma, ile barua haikuwahi kunifikia, wakaikandamiza chini. Tokea 92 sikuwahi kuona hiyo barua. Kwa hiyo nikaendelea kufanya kazi, mimi sina taarifa, sina habari, naendelea na kazi, naendelea na kazi mpaka 2000 na umeelewa? Akienda chuoni pale alikuwa anampeleka mtoto wake kwa sababu ni theolojia, pia kuna walimu. Sawa. Anampeleka mtoto, nakutana na mwana akasema, kwa hiyo wewe uliamua tukae kwenye uinjilisti mwanzo mwisho? Akasema, una maana gani? Yule mwalimu akanamwambia, si tukuandikiaga barua na barua iko pale nyumbani, faili lako liko pale ofisini. Kwa nini hukuwahi kuja? Shida ni nini? Akasema sikuwahi kupata barua. Ilikuwa inasemaje? Tokea 92 uliitwa chuoni uje kusoma. Kwa nini hukuonekana? Nilivyojitazama namna hii, pamoja na uzee huu, lazima nithibitishe jina la Bwana. Ndio maana nimekuja ili Bwana apewe utukufu, ya kwamba kilichoko ndani yangu hakuna mtu wa kukiua katika jina la Yesu. Watakichelewesha lakini hawezi kukiua. Watakichelewesha lakini hawezi kukiua. Lazima kionekane. Lazima kichipue. Bwana Yesu asifiwe. Nafananisha na yale maharage. Mama yangu alikuwa ananiambia, mimi nimekulia kile kijijini. Anasema ukiwa unapanda yale maharage. Sasa kuna watu walikuja kumsaidia pale nyumbani, wanamsaidia wamama wenzake wanapanda yale maharage. Sasa wakichoka, wamepiga ile kazi wamechoka. Sawa? Na anatakiwa apande labda kilo 1. Sasa muda umeenda sana na amechoka. Wanachukua maharage mengine kama mengi hivi, wanamwaga sehemu, wanafukia. Alafu wanaweka jiwe. Unaona? Lakini mvua ikinyesha, hata ungeweka jiwe kiasi gani yatatoka. Bwana Yesu asifiwe. Yatatoka. Kwa hiyo kilichoko ndani yako hata ipite miaka mingapi kitatoka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitatoka. Haijalishi wamesemaje, haijalishi wamekandamiza, kitatoka tu. Umeelewa mwana wa Mungu? Thamani yako mbele za Mungu sio ya kawaida mbele za Mungu. Na wakati unalia Mungu anashangaa, anasema mbona huyu sio wa kawaida? Kinachomuuliza ni kitu gani? Nenda kwenye field, semesha moyo wako kwamba hapana, acha mnishike mkono, acha mnifunge kwa namna hiyo, lakini nitatoka tu, nitatoboa kwa sababu Mungu yuko pamoja nami. Mungu yuko pamoja nami. Mungu yuko pamoja. Si sio kawaida mbele za Bwana. Nitizama unaponitizama leo, nione unavyoniona leo, lakini kesho yangu sio ya kawaida. Kesho yangu sio ya kawaida. Na Mungu hafanyi kama watu wanavyofanya. Mungu haendi na kalenda ya kibinadamu. Kalenda ya kibinadamu inakwambia Kwa miaka hii 60, kwa miaka hii 50, huwezi kufanya chochote, tulia tu. Lakini kwa Mungu, kwa sababu majira na nyakati yako mkononi mwake. Kwa hiyo katika miaka 90 atakwenda kuonekania. Aliwahi kumuonekana baba mmoja akiwa na miaka 100, Ibrahimu. Amesema anaheshimu ahadi yake kuliko jina lake. Ahadi ambayo Mungu anaahidi anaiheshimu sana kuliko jina lake. Na kama ni hivyo, uwe na hakika ya kwamba hata ipite miaka mingapi, kile alichokisema kitatokea. Kuna mtu anasema, mchungaji, wewe hujui mazingira unayopitia. Unasema tu mchungaji, hujui ninakopitia. Nisikilize. Mimi sijui, lakini Mungu anajua. Na kwa sababu Mungu anajua, mimi nataka nikwambie habari ya kwamba Mungu ambaye anajua, kuna kitu ndani yake natamani kitokee, kichipuke, kionekane, ili utukufu wa Mungu uweze kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo haijalishi uko wapi, haijalishi katika mazingira gani, ndani katika ibada ya leo, ukiondoka mahali hapa, semesha moyo wako ya kwamba ni sawa, hata mnikandamize, acha mniseme, acha mkae vikao, acha mkae, lakini lazima nitoboe na lazima nitoke. Haujanielewa? Dunia imeumbwa kwa neno, si ndio? Imeumbwa kwa neno. Unayoyaona yote haya mambo ya ajabu yametokea kwa neno. Na baada ya Mungu, mtu namba 2 ambaye ameweka duniani mwenye mamlaka hiyo ni wewe katika jina la Yesu. Ndani yako na uungu, ndani yako na neno la Mungu. Semesha hata mazingira magumu kwamba lazima nitoboe. Hata kama unaona giza, katika giza hilo papasa kwamba Mungu, nitauona mwangaza wako katika njia hii. Wewe ni Mungu, lazima uonekane. Umenielewa mwana Mungu? Ni giza, unaona giza, katika giza semesha moyo wako. Jiandae vizuri. Kuwa na ujasiri, kwa sababu utu wa mtu unaanzia ndani na sio nje. Naelewa katika jina la Yesu. Utu wako unavyoonekana sio nje, ni ndani. Ndani umeshiba nini? Kama ndani wewe ni bonge la mtu ambaye unatamani kwenda mbele, utakwenda katika jina la Yesu. Hamjanielewa? Mngempigia Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakwenda, utakwenda, utakwenda. Natamani nimekupitia kwenye kitabu kile cha Mwanzo kwamba wamekaa kikao, ndipo ukatokea wewe. Sasa kama ni hivyo, kwa nini udharauliwe kiasi hicho? Kwa nini uonekane una maana? Lakini pia historia inaonyesha kwamba watu wengi ambao wamedharauliwa, watu wengi ambao wamekanyagwa chini, watu wengi ambao hawajapewa thamani, ndio hao ambao wamekuja kuwa watu wakubwa duniani. Sieleweki mahali hapa, utakuja kunielewa katika jina la Yesu. Watu wengi waliodharauliwa mzee, wakaonekana hawafai, wakaonekana hawana maana, na kama ni watoto wakakataliwa, baada ya muda Mungu anawainua kwa namna ya pekee na ajabu. Inawezekana umekataliwa mahali hapa, ipo kesho yako katika jina la Yesu. Wewe sio wa kwanza. Wako watu walikataliwa, lakini bado utukufu wa Mungu ulionekana, bado nguvu za Mungu zilionekana. Hata Yesu alikataliwa. Unasema mchungaji, sasa tutaanza kufundisha uzushi. Bwana asifiwe. Yesu mwenyewe alikataliwa. Twende ile Mathayo 1. Mathayo 1:19. Mathayo 1:19 nikuonyeshe kitu hapo. Yaani ukiona pita kwenye vita, ukiona unakataliwa kama ulifanya halina maana, ujue ndani yako iko heshima ya Mungu na uko utukufu wa Mungu. 1 Mathayo mstari wa 19. Mstari wa 19 anasemaje? Anasema hivi. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Umenielewa? Kwa vile alivyokuwa ni mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Swali langu, kwa nini amwache mchumba wake? Kwa nini amwache mpenzi wake? Kwa nini amwache binti ambaye alimpenda? Kwa sababu alikuwa na mimba. Kwa hiyo Yusufu hakutaka ile mimba. Sijui kama naeleweka mahali hapa. Sababu ya Bikira Mariamu kutaka kuachwa ilikuwa ni kwa sababu ya mimba ambayo ameibeba. Tuko sawa sawa? Alivyoiona Yusufu akasema hapana, huyu mtu ataniaibisha. Tamaduni zetu haziruhusu niweze kuoa mtu ambaye ana mimba. Zinakataa. Kwa hiyo kama ni hivyo, kwa sababu mimi ni mtu mwenye haki mbele za Bwana, kwa sababu nampenda Mungu, kwa sababu naishi katika nampendeza Mungu, nitamwacha kwa siri. Sio kwamba kumpenda mke wake, alimpenda, lakini kuna kikwazo kimeingia tayari. Kwa hiyo Yesu alifanyika kikwazo katika uhusiano wa Yusufu na Mariamu. Ninaelewa katika jina la Yesu. Lakini mtizame Yesu ni nani katika jina lako takatifu. Yesu ni nani? Ni mfalme wa falme, ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wetu, ni Baba yetu, ndiye ukombozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Likitajwa jina lake, likitajwa jina lake mbingu zinatikisika. Lakini aliwahi kukataliwa. Na sio hilo tu. Sio hilo tu. Yuko mtu anaitwa Herode.
Naye akasema huyu mtu lazima nimuue, si ndio? Unanielewa? Sababu za kuwa wale watoto haikuwa sababu nyingine, ni kwamba huyu Yesu aweze kufa. Kwa nini afe? Kuna kitu ndani yake ambacho sio cha kawaida. Anaonekana atakuja kuwa mtu mkubwa, atakuja kuheshimiwa. Na akiheshimiwa, mimi kama Herode mfalme inawezekana akachukua nafasi yangu, akachukua nafasi ambayo nimepewa. Kwa hiyo afe. Thamani yako ndio vita yako. Kilichoko ndani yako ndicho unachokipigania kiweze kufa, kisitoke. Umenielewa katika jina la Yesu. Lakini Mungu inapokuja vita ana mpango wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Uko mpango wa pili katika jina la Yesu. Iko plan B ya Mungu. Wanapoziba hivi anapeleka huku. Wanapofungua funga hapa anafungua kule. Wanapoziba hapa inatokea njia nyingine. Huko mpango wa Mungu. Kaa katika uwepo wa Mungu. Unanielewa mwana wa Mungu? Hata wafanye namna gani, hata wazibe, hata waharibu kwamba hapa kuna njia. Iko njia ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako. Kwa nini? Alichokiahidi lazima kitokee katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Usijidharau hata siku moja.